Waxaa heer gabagaba ah maraya ololooyinka doorashada iyo weliba isku soo baxyada siyaasiyiinta ay sameynayaan, iyadoo labada xisbi ee ay ku kala midoobeen xisbiyada kala duwan ee dalkani Kenya ee Azimio la Umoja iyo weliba Kenya Kwanza ay wadaan isku soo baxyo ballaaran oo ay ku kasbanayaan shacabka Kenyaanka ah.
Adabu anawezaje kuongoza nchi yetu ya Kenya? Mnasikia vile nasema? Kwa hivyo hii maneno imetuleta hapa. Nimemwelezea vizuri nikana tunene ila situ nukange bakubi tunene isitu. Uangalie wanawake, people living with disability na uangalie youth.
Kwa sababu kuna wengi wamenifuata wakaniambia, if you want our support, sijui tunataka position hii, position hii, position hii. I will not sign any pact or any contract with an individual. The pact that I will sign is with the people of Mombasa. Mimi, Mombasa is not for sale. Na kama ni matusi, kejeli, siku zimebaki ni 9. Kwa hivyo mimi ningewaomba, tafuteni tangawizi, muweke manjano, muweke na limau, muweke na asali, mutayarishe koo zenu, muniite matusi zote zile mnataka kuniita, lakini ikifika tarehe 9 Agosti mwaka huu, lile mutaniita ni His Excellency the Governor of Mombasa. Lazima tubadilishe mfumo wa serikali, mfumo ule ambao kwamba utakuwa baada ya tarehe 9. Tutaweka mfumo wa serikali unaitwa serikali mitaani. Sasa hii tuko na ward administrators na county administrators. Tunapeleka chini tuwe na village administrators, watu ambao watakuwa katika mitaa kule chini. Kisha utendakazi wa serikali ya county utagawanywa katika masehemu. Kuwe na serikali ya manispaa katika maeneo ya Likoni, Changamwe, Jomvu, Nyali, Kisauni, kila mmoja wawe na area yao ambao kwamba wanaweza kujimudu wao wenyewe. Kukiwa ni mambo ya revenue collection, kuwe na ofisi zao kule. Mambo ya kuokota takataka kuwe na maofisi zao, inspectorate na hali kadhalika. Kutakuwa na revolving fund. Hii revolving fund ni fedha ambayo itakuwa unapatiwa interest free, bila riba yoyote. Tunataka kama kuna watu akamba handi.